Hizo zingine tatu zikawekwa damu. Nikaona zikiwekwa damu vikombe tatu. Nayo hiyo ya katikati, juu ilikuwa katikati, nikaambiwa hii nayo tutakuja kuipakulia. Hiyo haikuwekwa kitu. Na wakati huo nilikuwa ninaona niko mahali juu, niko kwa mawingu, nilikuwa kwa mawingu. Wakati nilitoka juu, nikasikia nikiambiwa niambie watu muombe sana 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 sana. Kenya sio kuzuri, kutakuwa na giza, litakuja giza kubwa sana. Inaweza kuwa mimi sijui ni miaka 3 ama ni siku 3, na kutakuwa na umwagikaji wa damu hapa in Kenya. Msifikirie maisha ni mazuri. Kenya still inafaa kuombewa sana, sio kuzuri. Mahali tuko wapendwa, mahali tuko tuombee nchi yetu. Mahali uko, vile unatembea, vile unafikiria, muombee Kenya, muombee nchi yetu, muombee nchi yetu, muombee nchi yetu. Maana Mungu alinirudia akaniambia kaunti zitagawanyikana. Kaunti zinagawanyika. Zitagawanyika. Hii Kenya mtajua sio yenu. Hii Kenya mtatembea vile mlikuwa mnafikiria. Na nikasikia ya kwamba kama unataka kwenda kwenu Murang'a nani Milika, naenda kwa chief, unasema unaenda Murang'a, unaenda kukaa siku ngapi na unalipa pesa. Au utakuwa unaenda kwenu bure, utakuwa ukilipa pesa kwenda kwenu. Kaunti zitagawanyika. Ukienda kama ni kwenu unaenda utalipa cheap. Kama unaenda Mombasa utalipa pesa mingi sababu hiyo huko sio kwenu. Kaunti zitagawanyika. Na kutaanza kuwa na migomo mikali sana. With no reason. Migomo, kutakuwa na migomo mikali sana. Watu wataanza kudemonstrate everywhere, everywhere, everywhere. Tuombee Kenya yetu, sio kuzuri wapendwa. Kwa hii miaka ya huyu Ruto vile amekaa kwa kiti, tuombe sana Mungu amsaidie, maana mambo si mazuri. Mambo si mazuri. Vita yenye itashikana hii Nairobi town, mtakuanga mnasema hapo ndio tulikuwa tunafanya kazi. Itaanza huko ikiteremuka. Vita itakuwa kali sana. Kukikuwa na Ruto tu akiwa amekalia hiyo kiti, na watu wataanza kupigana ile sijui why. So tuombe Mungu sana. Vile mnaona mnatembea vile mnataka, mjue siku zinazokuja maisha haitakuwa vile iko. Na msidanganywe maisha inaenda kuwa mazuri. Nimekuwa nikiwa from 2020 tukiwa kule. From 2020 tukiwa kule ile kanisa ya kitambo. Mungu akasema chakula zitakuwa na watu wataweza kuzifikia. Na bado bado bado, na Mungu akasema kodi. Kuna watu watakuwa refugee. Watu watauza mashamba walipe kodi. Watu watawekwa ndani sababu ya kodi, tax. Wapendwa, tuombee nchi yetu sana. Tuombee nchi yetu.
Apostle, yo yenye unaongea kati alikuwa amefungua tu sahii Revelation 6 na ni inaongelelea the seven seals.
The seven things. Hebu isome. Bwana Yesu asifiwe. Ni confirmation ya this message nimeambiwa huyu ameitoa hiyo ya vikombe 7 nilikuwa nimeona Thursday usiku, Wednesday usiku.
Juu vile umesema kuhusu vikombe saba, Kathi akasema ndio tu amefungua sahii, alikuwa anatoka kusoma.
Haya, isome.
Inasema Revelation chapter